Oh yeah, mpenzi mtazamaji wetu hii ya 5 Media, mimi ni Tango 5, usisahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment. Je, unashangaa Azam kuipiku Simba msimu huu? Yanga mjiandae ese, baraa lao sio poa. Hao ni Azam FC baada ya qualify CAF Champion League. Msimu wa ligi kuu bara 2023-2024 umekamilika tayari na kushuhudia kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikipata ubingwa mapema na ligi kuu ikimalizika kwa msisimko mkubwa sana kwa mbio za kuwania nafasi ya pili iliyotwaliwa na Azam FC na kuiacha Simba ikishika nafasi ya tatu kushiriki kombe la shirikisho pamoja na Coastal Union ya Tanga iliyomaliza nafasi ya nne. Kabla jana ilikuwa ni Mtibwa pekee iliyoshuka daraja na hivyo kusubiriwa siku ya mwisho msimu kujua kwamba Geita Gold ameungana wakatamiwa hao kucheza ligi ya Championship msimu ujao, huku JKT Tanzania iliyomaliza katika nafasi ya 13 na Tabora United nafasi ya 14 zikacheza play-off kusaka timu ya kubaki na itakayofungwa itacheza na mshindi wa play-off kujua hatima ya nani atakayecheza ligi kuu na nani atakayeanguka. Tulishuhudia kwamba Tabora United wakisonga mbele baada ya kuwashusha JKT Tanzania. Siku ya mwisho wa ligi kuu pia ndio mshindi wa tuzo ya kiatu cha dhahabu Aziz Ki wa Yanga alifunga magoli 21 akifuatiwa na Faisal Salum Abdalla Feitoto wa Azam aliyefunga mabao 19. Kukamilika kwa msimu huu ndio kuanza maandalizi kwa msimu ujao, na tukizungumzia maandalizi, Azam FC ndiyo timu iliyoanza mapema zaidi. Imekuwa ikitambulisha wachezaji wapya tangu mwezi Machi, wakianza na Yoro Diaby, mlinzi raia wa Mali kutoka klabu ya Stade Malien aliyokuwa kwa mkopo kutoka akademi ya Leni Olympique ya Mali. Baadaye akatambulishwa Frank Tiesse kutoka huko Congo. Mchezaji huyo ni raia wa Ivory Coast aliyerithi kitambaa cha unahodha klabuni hapo kutoka DJ Diarra. Wakati msimu ukielekea mwishoni, Azam ikamtambulisha wengine wawili kutoka Colombia, kiungo Ever Meza na mshambuliaji wa kati Johnny Blanco. Na inasemekana hawajamaliza bado, kuna vyuma vinakuja. Haya yote ni maandalizi ya msimu ujao, ikiashiria kwamba Azam kuna jambo wanalitafuta katika ligi kuu barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itashiriki. Ukiangalia matokeo kwa misimu mitatu iliyopita kuanzia 2021, 2022 pale ligi yetu ilipoanza kuwa na timu 16 kutoka 18 za msimu wa nyuma yake, utaona Azam inaimarika kidogo kidogo. 2023, 2024 P W D L F G G A G D points 29, 20, 6, 3, 61, 21 plus 40, 66. Mambo yakawa ni mazuri. 2022, 2023 msimamo wa ligi ukasoma hivyo na pointi 59. Msimu wa ligi 2020, 2021, 2022 pointi 49. Baada ya kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Geita Gold, Azam ilifanikisha alama 69. Hii ni ongezeko la alama 10 kutoka msimu uliopita. Ukiangalia hii trend utaona Azam imekuwa ikiongeza alama 10 kila msimu. 2021, 2022 alama 49, 2022, 2023 alama 59, 2023, 2024 alama 69. Endapo msimu ujao itaongeza tena alama 10, maana yake itakuwa na alama 79. Hizo ndizo alama za ubingwa kila msimu tangu ligi iwe na timu 16. 2021, 2022 Yanga alama 74, 2022, 2023 Yanga alama 78, 2023, 2024 alama 80. Yanga msimu huu itangaza ubingwa kwa alama 71 tu. Ukiangalia rekodi ya Azam katika misimu mitatu kulingana na huu, utaona mabadiliko makubwa sana. Msimu huu umefunga mabao mengi zaidi 63. Msimu umefunga mabao mengi machache zaidi 21. Msimu huu umevuna alama nyingi zaidi 69. Msimu huu imeshinda mechi nyingi zaidi 20. Msimu huu imepoteza mechi chache zaidi 3. Wasomi wanasema namba zidanganye, na Kwa namba hizi za Azam ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho inaweza kufanya msimu ujao ikachukua haya yote, ukachangana aina ya wachezaji wanaosajili utanielewa. Yoro Modou Diaba ni zao la akademi ya Leni Olympique ya Mali ambao ni maarufu sana kwa kuzalisha vipaji. Alizaliwa Februari 11, 2001 na sasa ana miaka 23. Amezichezea timu zote za taifa za vijana za Mali kuanzia ile ya chini ya miaka 17, chini ya miaka 20 na chini ya miaka 23. Pia alichezea timu ya taifa katika mashindano ya CHAN akiwa nahodha msaidizi. Katika mashindano hayo Yoro alikuwa mchezaji bora kwenye mechi dhidi ya Angola iliyoisha kwa sare ya aggregate 3-3, yani magoli 3-3 wakiwa nyuma goli 3. Mali walirudi wakishinda kwa kusawazisha. Yoro alifunga bao la kwanza dakika 72. Akiwa na klabu yake Stade Malien aliisaidia kufika robo fainali ya kombe la shirikisho akifunga mabao katika mechi zote mbili za robo fainali, japo timu yake ikatolewa. Mechi ya kwanza nyumbani iliisha kwa sare 1-1 na ugenini wakafungwa 2-1. Mabao yote ya timu yake alifunga yeye. Franck Tiesse ni raia wa Ivory Coast ambaye alicheza na Kipre Junior kwenye klabu moja ya Solo FC Stars Olympic FC ya Ivory Coast. Alizaliwa Disemba 17 mwaka 1970, mwaka 1997 akiwa na umri 26. Sasa ndiye nahodha wa Stade Malien na alikuwa mmoja wa wachezaji bora wa mashindano yote ya kombe la shirikisho kwa mujibu wa mtandao wa FotMob. TS alitengeneza nafasi 15 za mabao katika mechi 7 ya kombe la shirikisho alizocheza. Hizi nafasi nyingi zaidi katika mashindano ya msimu huu. Pia alifanikiwa kuokota mipira dribbles mara nyingi zaidi na kuongoza kwenye mashindano msimu huu. Kwa kifupi, TS ni zaidi ya Kipre Junior kwenye kutembea na mipira. Eve Meze, kiungo mpira wa thamani ya juu. Jina lake kamili ni Eva William Meza Mercado. Alizaliwa Julai 21, 2000 huko Colombia. Anacheza nafasi zote za kiungo, hata beki wa kati na pembeni. Ana uzoefu wa kucheza mashindano makubwa ya Copa Standard Can ni America ambao ni sana kombe la shirikisho CAF kwa hapa Afrika. Alikuwa mchezaji wa timu ya Lanús FC ambayo ilishuka daraja kwenye ligi kuu Colombia. Timu ikashuka, lakini yeye hakushuka, akachukuliwa kwa mkopo kwa nia timu ya Alianza FC. Akiwa na timu hiyo ndio akashiriki Copa Sudamerica. Junior Blago, mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza Colombia, jamaa amejiunga kufunga, anajua kutafuta mabao. Jina lake kamili ni Johnny Olaso Bieslo. Alizaliwa Oktoba 18, 2000 kwa Colombia na anakuja Tanzania akitokea klabu ya Gulas. Msimu uliopita akiwa katika klabu ya Forte Belaco alikuwa mfungaji bora wa ligi daraja ya kwanza Colombia akiwa na mabao 13. Hii ni kuhusiana na klabu ya soka ya Azam. Mambo joto la kusaka nani atakayefanya vizuri katika kuiwezesha klabu zao waweze kufanya vizuri nani? Haya yote ni maoni na maono ya klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Unachotakiwa kuendelea ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata tetesi hizi za usajili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Uncle 5, basi ni.